Nigeria, lakini watu wengi ambacho wamekishangilia wananchi ambao uliwacha Dar es Salaam na wanayanga wote ni kwamba mmerejea na ushindi, lakini mmempiga mtu ambaye hajapigwa kwao karibia mechi 6-7 hivi.
Samahanini kwanza, kabla ya yote hayo, kwanza ningependa kutanguliza shukrani zangu na pongezi zangu kwa ndugu zangu, rafiki zangu waandishi wa habari. Sasa hivi ni saa 9 hii, si ndio? Lakini kwa wingi huu ni ishara kwamba mmeona kuna umuhimu wa kuja kuipokea Young Africans na kuhabarisha umma kile ambacho mmekiona hapa uwanja wa ndege kwa kuipokea timu kubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmedhihirisha ni kwa kiasi gani mnajituma, mnapambana kuhakikisha mnatoa taarifa sahihi kwa ajili ya kukuza mpira wetu. Kwa sisi kama Young Africans tunashukuru sana kwa hili na tunawatia moyo muendelee kwa moyo huu wa kuendelea kukava habari za timu zetu za Tanzania. Jambo la pili, kabla sijarudi kwenye swali lako Irene, hawa ndugu zetu wapo wameshaondoka?
Wameondoka nusu nusu. Wanaondoka kwa mafungu, wanaondoka kwa mafungu.
Wameondoka nusu, wameondoka.
Wameondoka?
Si tupo tangia asubuhi hapa, wanaondoka kwa mafungu mafungu.
Nusu nusu, yani watoto watatu.
Hili kweli sikio la kufa. Kwa sababu tulikubaliana, nilifanya mawasiliano na ndugu yangu nikamwambia kabla hamjaondoka tusubirini.
Ndugu yako Ahmed Ally.
Yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaelekeze. Lakini kwa sababu ni sikio la kufa na wanasema mkataa pema,
Alisikii dawa.
Baya unamwita.
tumewaambia yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaambie kabla hawajaenda safari yao ya Morocco. Jambo la kwanza tulitaka tuje tuwaelekeze, tuwape siri jinsi ya kushinda ugenini. Jambo la pili tutaka tuwape siri jinsi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Sasa hawa ndugu zetu kwa sababu ni sikio la kufa wametupuuza, wameamua kuondoka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, timu zote tatu za Morocco zinazoshiriki michuano ya Afrika zimefungwa mzunguko wa kwanza. Bahati mbaya kabisa, Wydad wamechagua mechi yao iwe Ijumaa. Mnafuatilia? Na nyinyi hamjauliza kwa nini Ijumaa. Ile mechi imewekwa Ijumaa kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Ijumaa ni siku ya ibada pale Casablanca. Mabwana hawa wanataka kufanya ibada ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwa matatizo ambayo watamsababishia ndugu yetu. Kwa wanataka kufanya hiyo siku ya ibada, tanguliza ibada kwanza, watangulize radhi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, alafu waende wakafanya jambo lao. Jambo la pili, kwa nini mechi imewekwa Ijumaa? Ijumaa kwenye imani ya Kiislamu ndo itakuwa yaumul kiyama, kiyama kitasimama. Kwa mabaya yote ambao wamefanyiwa wale mabwana, wanataka hawa ndugu zetu wakajifili wameingia kwenye uwanja wa kiyama siku ya Ijumaa. Jambo la tatu na la msingi zaidi, Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Hamsa. Hapa tunamkumbuka marehemu Captain Komba. Hii taifa linaibika. Twende maswali yako bwana Irene. Wamekataa kutusubiri. Tuwape siri kubwa mbili ambazo zingewasaidia. Wamekwenda. Nenda mwana kwenda. Tutawasubiri kwa Jumamosi inshallah.
Tuambie, mmerejea Young African, lakini nini ambacho mmerejea nacho kubwa hasa wananchi wanatamani kusikia weekend hii pia na mchezo?
Tigo ishasoma. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufanikiwa kupata ushindi uwanja wa ugenini. Tumemfunga Rivers United nyumbani kwake, timu ambayo nyinyi wote nafikiri sina haja ya kurudia, mnajua rekodi zake katika uwanja wa nyumbani. Tumepata matokeo goli mbili na clean sheet juu yake. Maana yake ni kwamba ni matokeo ya jitihada kubwa ambazo uongozi umeweka, benchi la ufundi umeziweka, lakini pia na wachezaji wetu kuhakikisha wanaleta furaha kwa mashabiki wetu kwenye mchezo wa kwanza. Tuliondoka hapa tukawaambia kisasi ni haki kati yetu sisi na Rivers United. Kisasi ni haki. Na hichi kisasi, kwa nini tulisema kisasi ni haki yao? Kwa sababu mwaka 2021 hawa bwana walitutoa sisi kwenye mashindano, wakatufunga nje ndani. Kwa Mkapa goli moja, kwao goli moja. Sisi tumefika Nigeria tumemkanda mbili. Maana yake kwenye yale magoli tumeshamalizana naye.
Hatumdai, hatudai. Tumeshamalizana. Lakini sasa bado kuna jambo huyu bwana amelishikilia. Alivyotufunga sisi, alitutoa kwenye mashindano. Sisi bado dakika 90 za kumalizana naye, kumuondosha kabisa kwenye mashindano. Sasa hizi ndio za msingi ambazo ningeomba nizungumze na wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Tarehe 30 Jumapili, hii ni siku ya historia kubwa kwenye klabu yetu. Leo nyie tena mmekuwa mashuhuda, Wydad Casablanca wametangaza tiketi zimemalizika siku 4 kabla ya mchezo. Hii ndiyo level ambayo tunataka Young Africans twende kwenye hii michezo muhimu, michezo mikubwa. Tiketi zimalizike mapema, uwanja ujae, twende kwenye siku ya kihistoria. Tumalizane naye kabisa Rivers United, wananchi tuingie nusu fainali kama timu pekee ya Tanzania kwenye hatua hiyo. Msimung'unye maneno. Msimu huu timu ya Tanzania itakayocheza nusu fainali ni Yanga peke yake. Alafu kuna wengine ni nusu kaputi. Unaelewa mzee? Unaelewa? Ni timu gani za nusu fainali? Yanga peke yake. Ili wekeni sawa. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, tusipoteze hii nafasi kwa Jumapili jamani. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae. Ndugu zetu wamecheza mechi hapa na Wydad, mashabiki walikuwa sio kama 10 na ngapi. Walikuwa wanatafutana hapa, mliona? Sisi tulisirudie aibu mchezo wa robo finali, tuwezi kwenda tu mashabiki sio 10,000 na ngapi. Tukaujaze ule uwanja, tushangilie kwa pamoja, timu yetu iende nusu fainali. Tubakie timu 4 za mwisho kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho. Sisi Young Africans tukichukua bendera ya Tanzania na kuingia pale.
Ali Kamwe, nini ambacho kinakufanya uamini kwamba Yanga mtafuzu? Of course kwa sababu mna advantage ya magoli mawili. Jirani pia amefunga goli moja. Kwa hiyo una imani kama anaweza akafanya chochote kule na kufuzu watu wa nusu finali? Labda zikawa timu mbili za Tanzania katikati ya nusu finali.
Wewe unachokitaka shekhe, mimi nizungumze kizalendo. Kizalendo ningetamani kweli timu mbili ya Tanzania ziende nusu fainali. Kizalendo. Hapo tena nimejikaza kweli kweli, yani nimetumia na Utanzania wangu wote. Lakini kwenye uhalisia ndugu zanguni, Wydad Casablanca ukimgusa moja kwako anakugusa 4 kwake. Ukimgusa mbili zinakuwa 5, tegemea unamgusa ngapi? Kwa hiyo kwenye uhalisia ndugu zanguni, nimewaambia hii mechi wameiweka Ijumaa kwa sababu Ijumaa ni siku ya 5 katika wiki. Hiyo ni hamsa guarantee
Ila wanasema mpira unadunda Ali.
kwenye maji. Rama, sisi Young Africans mpaka tunapata matokeo ya goli 2-0 ugenini. Nimekwambia ni matokeo ya mipango mizuri ya uongozi wetu, matokeo ya kuwa na benchi bora la ufundi, matokeo ya kuwa na class nzuri kwenye pitch. Tumeshinda ule mchezo, lakini bado tunasema tuna nafasi ya kumalizana na Rivers kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwa umri wenu tinye ndugu zanguni ambao utalingana na mimi hapa, tumeshashuhudia matokeo mengi ya kushangaza kwenye football. Mtu anaweza akampiga mtu 4, akaja tu akapindua meza. Sasa mambo si hatuhataki, si ndio bwana? Sisi tunachokitaka tunakwenda hatua ya nusu fainali tukiwa tunaingia wa kishindo pale. Hawa sijui Pyramids na Marumo wakiwa wanamalizana kule, wanasema kuna mtu ameingia nusu fainali nayo wa kishindo. Hajaingia pa kuomba Mungu, kaingia wa kishindo. Kwa maana yake mechi ya Jumapili sisi ni kana kwamba hiyo ndio mechi ya fainali. Yaani hatukucheza mechi ya kwanza. Tunaingia mechi imetokea kwa bila bila. Tunakwenda kupambana, tunapata matokeo mazuri nyumbani, mashabiki wana enjoy, timu inakwenda semi final. Kwa hiyo kwa Tanzania timu pekee itakayowakilisha nchi hii kwenye hatua ya nusu fainali ni Young Africans peke yake.
Ali, Yanga ni timu kubwa na timu kubwa inaundwa na wachezaji wakubwa. Bernard Morrison hajaonekana kule kwenye mchezo, lakini amesafiri na timu na kulikuwa kuna taarifa ambazo hazikuwa zimenyooka hivi kuhusiana na yeye si kutaka kuuza mchezo na nini hivi.
Ndio.
Mawasiliano yalikamatwa na ndio maana hakuwepo katika sehemu ya kikosi.